Mi nampa big up, nampa hongera vile vile, lakini namwambia asaidiane na kaka zake. Lakini cha kushangaza kipindi kile tumefanya kazi kubwa, lakini sasa hivi muhimu wetu baadhi ya bendi haujui. Namba mbili, Msondo Ngoma ya Watanzania, baba ya muziki.
Subscribe Miujiza TV.
Meneja,
Niambie kiongozi.
Fresh, uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Yes, umependeza sana meneja.
Kawaida yangu, asante na uzuri nachangia.
Anyway, yes. Bwana Miujiza, tumekuja leo kupiga story nyingi kuhusiana na wewe kwa sababu miongoni mwa mwanamama ambao una mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya sanaa sana sana ya bendi. Kwa hivyo tumekuja kuzungumza na wewe kwa sababu kuna mengi mmeyafanya nyinyi, wewe ukiwemo kufanya promotion ya bendi mbalimbali, kurudisha dance na vitu kama hivyo, lakini leo hii dance tunaiona inafanya vizuri kwa namna moja au nyingine. Kuna tetesi nilizisikia kama design, kuna baadhi ya wakurugenzi ama wakubwa wamekuwa kama wamewatenga fulani hivi, wameshindwa kuelewa mchango wenu ni upi. Hii unaizungumziaje?
Kwa kweli nikiwa kama meneja Manka Mushi, kipindi hicho nilikuwa sio meneja, ni mwanasalamu tu, kama mwanasalamu kupitia vipindi vingi vya redio na redio tofauti tofauti kama Clouds FM, Times FM, Radio One, Radio Uhuru na baadhi ya redio nyingine, mfano kama redio Wapo na Press Power, ni wale watu, yani wasikilizaji wa mwanzo ambao mtangazaji yuko studio anaongea, anamwambia bwana, hapo haisikiki, hapa inasikika, yani maana yake ni wale waanzilishi. Sasa kipindi hicho tupo upande wa wanasalamu, tukawa tumeingia upande wa bendi, tukawa tuna magrupu mengi, makundi mengi, yani tukawa tunaita kempu kipindi kile. Nikawa mimi nimeanzisha kempu ambayo inaitwa Bukavu Music Center Kurasini, ambayo mimi nilikuwa mfanyakazi, lakini kwa sababu nilikuwa na mkurugenzi anaitwa Bukavu, ikabidi nikamshawishi na akaingia upande wa salamu. Kwa akawa yeye Bukavu Music Center ndo nani mkurugenzi. Kwa hiyo tukawa tumeunda, kwa sababu yule alikuwa na ofisi nyingi, alikuwa na ofisi ipo Keko Machungwa, alikuwa na ofisi ipo nani Kurasini na nyingine Kurasini. Moja nikaipa jina la Meremeta Camp. Nyingine ndo Bukavu Music Center na lingine ambayo ilikuwa inapatikana Keko Machungwa nayo niliita Meremeta namba mbili. Nikawa nimeunda wanasalamu. Kuna marehemu sasa hivi Afande P4 Patricia Kabadi yuko Arusha huko, kuna Zainabu Adongo yuko Nairobi huko. Wengi nilitengeneza akina Terminator, nitengeneza group, yani wote wakanikubali, watu wakanikubali sana upande wa salamu. Tukaanza kutuma salamu baadhi ya redio. Kipindi cha nyimbo tunaomba tunaambizana kabisa na washauri, ninachowaambia mimi wananikubali, wananisikiliza. Nawaambia tuchague nyimbo labda za Twanga Pepeta, kitu fulani, kama kuna mashindano. Makempu akaanzishwa sehemu mbalimbali Tanzania, Arusha, Tamtam Salam Club, sijui wapi, Vingunguti. Wale wanaomba nyimbo labda FM Academia, sisi tunaomba nyimbo ya Twanga au labda Chipolopolo kipindi kile Mwinjuma Muumini Tamtam. Tunaomba yani tunashindanishwa wakati Radio Clouds mwisho wa wiki wanatangaza ni bendi gani imeshinda.
Okay.
Kutokana na wale watu wanaopiga simu nani zaidi sijui nini, naomba nyimbo fulani hivyo. Tukaipandisha Twanga Pepeta sana, tulipandisha ngapata wadau wa sehemu mbalimbali, tukakutana na salamu yani kwenye simu tu, yani hatufahamiani kwa sura, ila tunafahamiana kupitia simu fulani. Najua kabisa Sebarua Tingisha yuko Arusha, Baba Dulawani yuko Tanga na James Sinje yuko Mbeya, lakini wote tukawa kitu kimoja. Hata watu wa Mbeya wa mikoani nikiwaambia chagueni nyimbo fulani, wananisikiliza mimi. Kwa tukawa tumezipaisha zile bendi zikaja juu zikakubalika, nikaanza nani wale wakurugenzi sasa wakawa wananifuata mimi Kurasini. Nakumbuka alikuja nani huyu Hussein Macheni, alikuwa na baa pale Magomeni, tajiri huyo alikuwa anaiendesha FM Academia. Kidogo FM Academia wakatengana na Ndanda Kosovo. Kosovo akaja Kurasini kunitafuta mimi, anataka nifanye nini? Nipayushe bendi yake mpya wa Jela Jela. Kidogo akaja bendi ya Muungano, alikuwa inaongozwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa sijui anaitwa na jina limetoka kidogo. Kidogo Toti nayo Komba, marehemu Komba akatuma wakilishi wake, bwana waambie hii kempu ya Kurasini ifanye nini? Ifanye sisi. Lakini sisi tukawa ngambia msimamo wetu huko kwa Twanga. Siku moja moja ndo nagawa watu wa kusupport FM Academia, wengine tunapiga simu za Twanga. Tukazipaisha bwana, ze bendi zikaenda juu. Tunamshukuru Mungu. Lakini cha kushangaza kipindi kile tumefanya kazi kubwa, lakini sasa hivi muhimu wetu baadhi ya bendi haujui.
Yaani kwa maana wale wakurugenzi ama wale viongozi, baadhi ya viongozi wamekuwa kama design wamewasahau na wamesahau mchango wenu kwao.
Wale viongozi nani wakurugenzi, asilimia kubwa mchango wetu nadhani hautambuliki, lakini kuna baadhi ya viongozi wa bendi kama Mwinjuma Muumini, siwezi kumsemea vibaya, huwa mwenyewe akikaa wakati mwingine anasema meneja yangu kidogodogo hicho bwana, Nyoshe Sadati na mkubali, big up brother, yuko Bogozi, mara nyingi ananiangalia kwa jicho lingine. Wapo viongozi ambao kwa kweli sitaweza kuwataja wote, lakini wapo ambao wana ubinadamu, wanaangalia Manka alishawahi kufanya nini. Kama Msondo Ngoma nao nikienda kwa kweli wananijali. Msondo Ngoma tu ile naingia tu jukwani, yani ingia mlangoni tu pale, ile kitendo cha kuniona bendi nzima utasikia Manka Mushi. Kwa hiyo wanajua thamani yangu iko wapi.
Unadhani ni kwa nini labda baadhi ya hao wakurugenzi wamekuwa kama hawaheshimu mchango wa watu kama nyinyi ambao mmefanya kazi kubwa sana kupambana na kufanya mziki wa dansi kwa sehemu ya burudani kubwa sana kwenye nchi yetu? Unadhani ushakufikiria ni kwa nini?
Unajua kuna neno anasema kutoa ni moyo, si utajiri. Kila mtu ameumbwa na roho yake. Kila mtu ameumbwa na roho yake. Kwa hiyo naweza nikasemea mfano Clouds FM kipindi kile iko juu, sisi ndo tulitangaza sana, lakini Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alitujali sana wanasalamu. Kulikuwa na matamasha, mabuzuki, yani wale wanasalamu lazima kuna tulikuwa kwanza tunapewa complimentary, unaitwa wale wanasalamu ambao anajua anaipandisha redio, anatuita Clouds kule. Wote mtapewa mishiko ya kushika mifukoni, mtakula na usafiri wa kuwapeleka na wa kuwarudisha. Ruge Mutahaba. Lakini kwa redio nyingine sijaona, tumezifanyia promo redio nyingi, lakini hawajawahi kujali wanasalamu. Ila kwa hili sasa hivi namwambia Mungu asante. Kuna uongozi ambao tuko nao wa wanasalamu wa Kongwe. Tarehe 30 mwezi wa 7 tutapata tunzo zetu. Na yaani pongezi hizi nimpe kiongozi wetu Abisalim Msuya, Smart Boy Abu ambaye ndo mwenyekiti wa UWASATA Tanzania. Tarehe 30 mwezi wa 7 hata Miujiza TV na wakaribisha. Hii inawahusu, hii ni ya kwenu. Hii ni ya kwenu. Karibuni tarehe 30. Vile vile na grupu moja Tanzania kubwa sana, Saluti 5 Saidi Mdoe. Hilo Saidi wanaliita Saluti 5 Saidi Mdoe. Tuna tamasha kubwa tarehe 1 mwezi wa 6 Jumatatu hii ya kesho kutwa. Na nyie ni ya kwenu vile vile, na wakaribisha na waalika. Kwa kuwa na tamasha kubwa ambalo linahusisha bendi zote Tanzania, wasanii wa aina yoyote anakaribishwa. Yaani lile litakuwa ni funga kazi haijawahi kutokea. Kwa hiyo Miujiza nawaambia karibuni jamani, mtajifunza mengi pale.
Anyway, kuna baadhi ya watu wanaua mtazamo kwamba design kama mziki wa dansi umeshuka sana. Nini unawaambia wewe watu wa namna hiyo wenye mtazamo wa namna hiyo?
Mziki wa dansi haujakufa. Mziki wa dansi sasa hivi ndio upo juu. Hata Mama Samia mwenyewe anaupromote sasa hivi. Na kuna matamasha makubwa ambayo kuna matamasha yanaitwa Mama Samia Skadi ambayo hata mwaka jana yamefanya kazi sana. Kwa hiyo mziki wa dansi sasa hivi upo vizuri na unajulikana hata kiserikali na kila, yani dunia nzima inajua mziki wa dansi Tanzania sasa hivi uko vipi, upo juu kwa kweli.
Kwa Bongo Flava wajiandae tu.
Wajiandae kwa sababu hata wao wenyewe kuna vibwagizo na viiba vya nyimbo zetu.
Anyway, wewe Meneja Manka ni mtu mkubwa ambaye unajuana na watu wakubwa wengi na za chini za ndani, lakini za kupekua pekua sana. Tumesikia pia kama design kuna baadhi ya misunderstanding baina yako wewe na Asha Baraka kama sikosei. Unadhani kipi ambacho labda kilisababisha mpaka design kama kutofanya naye kazi na vitu kama hivyo?
Hapana, mimi Asha Baraka ni anti yangu, namkubali, japokuwa yeye labda kanitenga kidogo, hanikumbuki tena fadhila zangu, lakini ilikuwa upande bendi yake nafanya vizuri, labda tunaenda Diamond uzinduzi wapi, nazunguka naye na matangazo na nini. Lakini mimi Twanga naipenda na ipo kwenye damu, ila yeye anti yangu mkurugenzi, na sasa hivi ni mheshimiwa, najua ni mheshimiwa sasa hivi yuko pale bungeni. Akumbuke fadhila zangu na mimi mwenyewe jamani, aseme Manka ulitembea na Twanga, ulitembea na Chipolopolo kipindi kile, muumini ndo mkurugenzi pale, akumbuke hata angalau siku moja nikie hata vocha shilingi 50,000 na mimi nifarijike.
Namba zake unazo na namba zako anazo?
Anti Asha Baraka namba zangu anazo na za kwake ninazo, na huo mwaka huwezi kupita bila kuongea naye mara mbili mara tatu, mwenyewe analijua hilo.
Anyway, tukizungumzia miongoni mwa watu ambao wameacha legacy kubwa sana, hatuwezi kuwasahau akina Alichoki, akina Mijoma Muumini na wengine kibao.
Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz ni msanii wa kizazi kipya, tumeona na yeye anatengeneza hiyo legacy. Neno lipi la kumwambia Diamond Platnumz kwa kazi kubwa anaoifanya na wengine pia wakiwemo kwa kazi kubwa wanaoifanya kuitengeneza Bongo Flava kuwa strong katika nchi yetu na mipaka ya nje ya Tanzania?
Mi nampa big up, nampa hongera vile vile, lakini namwambia asaidiane na kaka zake wa bendi, yani ajue kwamba Tanzania ni moja na wote ni familia moja. Anapofanya yeye vizuri, angalau ajaribu kuchukua hata bendi moja anaenda nayo sehemu na bendi, na sisi angalau tufanye nini, na sisi tupate jina kama alilokuwa nalo yeye, akumbuke kwamba aliukuta huu mziki.
Kwa mfano kama kesho kuna Retro Tour ambayo inafanyika Mbeya kama sikosei, unadhani unatamani umshauri nini Diamond kwamba ikiwezekana kwena, yani ungepewa nafasi ya kumshauri Diamond ungemshauri bendi gani iwepo pale Mbeya pia ikiwashe?
Bendi ziko nyingi, ila
Tutajie mbili ambazo wewe unaona hizi ziko hot.
Namba moja, Special Bendi ya Mwinjuma Muumini, kocha wa dunia. Namba mbili, Msondo Ngoma ya Watanzania, baba ya muziki.
Unadhani ikiwepo kwenye Retro Tour pale itakiwasha kinoma noma?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Anyway, licha kwenye hiyo safari yako ya dance na umeneja na vitu kama hivyo, wewe pia ni mchezaji pool table mzuri sana. Yes, na pia ulishawahi kukabidhiwa mpaka medali katika pool table. Mchezo wa pool table kwa sasa ukoje kwenye nchi yetu hii?
Yaani mchezo wa pool table sasa hivi upo juu sana, kwa sababu hata kwenye tu nani kwenye nani tulikuwa na mashindano hapa kwa Mrisho Mpoto hapa kijiji Skylight. Walikuja viongozi wengi wa serikali, wa NFA na wengine. Na mchezo sasa hivi wa pool table umekubalika kiserikali. Na hivi hapa kesho kutwa tarehe 27 mwezi wa 6 tuna mashindano makubwa ya pool table ya upande wa wanawake Tanzania nzima. Karibuni sana, inawahusu.
Tutakuja.
Karibuni sana, tutakuwa Skylight iliyoko Kijichi maeneo ya Njia ya Ng'ombe.
Oh, okay. Lakini tukiondoa pool table, meneja Manka, wewe ni mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo. Tumeona katika eneo lako la kazi nyuma umepanda mboga mboga, umepanda sijui matembele na nini na vitu kama hivyo. Unadhani kwa mwanamama kama wewe ambaye una connection ya watu mbalimbali na una vitu vingi unavifanya, la kwa nini umeamini kwenye kupanda kujihusisha kwenye ujasiriamali na ufanya biashara mdogo mdogo?
Kwa kweli mimi sijazoea kuomba. Napenda sana kutafuta kile cha kwangu cha jasho. Kwa sababu naona hapa nalima mapapai na vitu vingi hapa nauza. Pamoja na biashara yangu ya dukani, lakini so yani sipendi yale mambo ya kujiweka mtu wa chini kuombaomba, hapana. Sasa napenda kujikwamua hata kwenye kilimo na vitu vingine.
Umezoea kula chako mwenyewe.
Ndio maana yake.
Kingine kikitokea kwa mfano kama Shabaraka 50 kiingia fresh.
Najua hiyo nilishawahi kuifanyia kazi, sio ya bure, atakuwa tu amenitunuku.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, kwa mashabiki wa dansi, kwa mashabiki wa pool table na watu wote ambao wanampenda meneja Manka, unawaambia nini?
Kwanza naweza upande wa salamu Tanzania, kwa sababu tuna hilo tamasha kubwa tarehe 30 mwezi wa 7. Namwambia Aunty Latifa, wakili wa wajawazito, bosi wangu mwenyewe, boss lady, tukutane tarehe 1 hapo 75 Suma JKT. Upande wa pool table kuna bosi wangu Roger, yupo Mrisho Mpoto, matajiri zangu, mabosi wangu, naambia wote nao tunawakabisha tarehe 1 kabla mashindano yetu sisi. Ni hilo tu, sina mengine.
Subscribe Miujiza TV.